Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kila mlango una ufunguo wake. Wakati huu ambapo mtoto bado ni chini ya umri wa miaka 18 hajaweza kujicontrol, unampa simu ya kazi gani? Niwaombe wazazi tufuatilie basi hata runinga hizo channel na programs zilizomo tuzifuatilie, ili watoto wetu tusiwaachilie dunia ikawalea, dunia ikawafundisha, na tusiwe watu wa kuiga. Ulivyoona kwa jirani analea mtoto na wewe unataka ulee hivyo, kumbe yule jirani ni yeye.
Kama wanafunzi tunakutana na changamoto nyingi kwenye swala la mimba za utotoni. Mimba hizi ni changamoto kwa pale ambapo kunakuwa na rushwa kati ya viongozi wa shule pamoja na walimu, pale ambapo anamwadhibu mwanafunzi kwa kutaka rushwa ya ngono ili aweze kumsamehe mwanafunzi katika kosa fulani au amwongezee mwanafunzi maksi katika somo fulani, jambo hilo ambalo halitakiwi. Wanafunzi kama wanafunzi tunatakiwa kuwa na uhusiano mzuri na walimu wetu, uhusiano wa masomo tu na sio uhusiano mwingine, kwa sababu tukiwa na mahusiano mengine ndio inapelekea tunapata mimba za utotoni, jambo ambalo linapelekea kukatisha ndoto zetu kama wanafunzi kutimiza malengo yetu.
Kati ya serikali, viongozi wa dini, tushirikiane kuhakikisha kuwa tunamsema sawa sawa huyu mtoto kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Lakini tunahofia sana kama viongozi wa dini, tunavyoona mmomonyoko, kuna hatari baada ya kizazi hiki tukawa na kizazi ambacho huko baadaye watasimama viongozi ambao ni mashoga, watasimama viongozi walawiti, watasimama viongozi, kwa sababu huku chini tumepaacha, tumekuwa tunamsonta mtu. Wakati huu sio wa kulalama, ni kuchukua hatua kila kundi, na tuunge utaratibu, hata kama kuna mifumo ya sheria ambazo zinaona zinakinzana, sisi kama nchi tuweke taratibu ambazo zitamuokoa mtoto wa kike na hayo mazingira.
Kampeni hii ya tuwaambie kabla hawajaharibika. Ukija katika swala la kuchagua marafiki, mimi nipende kuwashauri wanafunzi wenzangu wa vyuo pia katika sekondari, katika uchaguzi wa marafiki, nipende tu kuwashauri tujitahidi kufanya uchaguzi wa marafiki ambao ni wa faida, sio wa hasara. Tuchague marafiki ambao wataweza kutufanya tuwe na maadili mema.
Chanzo cha mtu kufanya au kuingia katika uovu au katika masuala ya ukatili ni kwamba anakuwa hana uelewa, lakini leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuwaelewesha na kuwapa elimu kwamba ni nini wafanye wanapoona kitendo chochote ambacho kinakuwa kinahusiana na mambo ya ukatili, kama ni kutoa taarifa, kama ni kwa ajili ya kuchukua hatua kwa ajili ya kujihami, yote hayo tumewaelezea. Kwa hiyo tunawaambia kabla hawajaharibiwa, na ndiyo maana tunasema kwamba wao kama wao wakishapata elimu na uelewa, basi wanaweza wakatupa taarifa na taarifa hizo zikatumika kwa ajili ya kuokoa mtu yoyote ambaye atakuwa ameingia katika tatizo la ukatili au yoyote ambaye ana dalili za kufanyiwa ukatili.
Wanafunzi tunapata shida sana kwenye kuchagua marafiki. Unakuta unachagua rafiki bila kufikiria ni rafiki yupi. Unakuwa na rafiki tu bila kudhania huyu rafiki atanisaidia kwenye kitu gani. Kwa hiyo wanafunzi kama wanafunzi tunatakiwa tuchague marafiki wazuri. Kwenye kuchagua marafiki tumtangulize sana Mungu atuongoze ili tuchague marafiki wazuri ambao watatufaa na kuepuka mambo yote mabaya. Kampeni hii ya tuwaambie kabla hawajaharibika si ya jeshi la polisi tu na dawati la jinsia, bali ni ya jamii nzima, ikiwepo wewe baba, mama na watu wote ambao mnatusikiliza muda huu. Kwa hiyo mnatakiwa mtuambie watoto wenu mapema kabla hatujaharibika, ili tuweze kutimiza malengo yetu na ndoto zetu kwa kushirikiana na jeshi la polisi na dawati la jinsia kwenye kusapoti kampeni hii ya tuambie mapema, mapema kabla hawajaharibika.
Ukiona matendo haya yanatokea, usisite kwenda kuripoti. Unaweza kuripoti kama upo shuleni, unaweza kumripotia mwalimu yoyote yule, na kama upo mtaani. Sasa hivi hata katika polisi lipo dawati la jinsia, unaweza kwenda kuripoti, na ukishindwa kabisa kuripoti, unaweza ukapiga namba 116, na hii namba ni bure, haihitaji hata salio. Na ukishindwa labda kwenda hata polisi, unaweza kwenda hata kwa mwenyekiti, katibu, diwani, popote pale. Tushirikiane katika kutimiza hii kampeni ya tuambie kabla hawajaharibika.
Swala la uchaguzi wa marafiki mara nyingi katika shule ambazo ni advance, kwamba tunajua wanafunzi wanatoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, hawafahamiani. Sasa linapotokea swala la uchaguzi wa marafiki katika mashule, yani ni kwamba unajikuta Wanafunzi hususani wanaotokea sehemu moja mara nyingi ndio huwa wanaanzisha urafiki na kulingana labda na makabila na nini. Kwa hiyo uchaguzi wa marafiki mara nyingi mashuleni huwa uko katika hali hiyo.
Tufanye kila mtu katika eneo lake, kwa maana ya kwamba familia ziweze kuongea na watoto wao katika ngazi ya familia, lakini jamii pia waweze kuongea na watoto wao katika ngazi ya jamii, na taifa pia tuweze kuongea na watoto wetu katika ngazi ya taifa, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wanazifikia ndoto zao na kuwa watu wanaofaa katika jamii na hatimaye kuwa na kizazi chema chenye maadili, lakini kinachoweza kuliendeleza taifa hili leo na kesho. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.